Mambo yanazidi kuwa mazito jamani na mazuri kwenye familia ya Nandy. Kumbe kwenye ndoa kuna kuwaga na mambo matamu kiasi hiki. Sasa hangaika uingie kichwa kichwa, alafu baadaye uje kusingizia kwamba Mary alisema kuna raha humo ndani. Of course raha zitakuwepo endapo utampata yule wa kufanana naye, maana Mwenyezi Mungu anakupatia yule wa kufanana naye na ambaye ulikuwa ukimuomba miaka yote. Sasa ingia tu, eri kisa marafiki zako wameolewa, basi na wewe unataka ukamilishe hiyo kitu kwenye listi ya sita, basi na wewe uwe wa sita pale mkamilishe idadi. Unaweza ukaenda huko ukaomba ama ukatafuta mlango wa kutokea. Of course nasema hivi kutokana na hii posti ambayo Billnass ameweza kuishare hapa, lakini Nandy akionyesha na yeye akionyesha ushirikiano. Unajua raha ya kuposti kitu ama raha ya kumposti mtu ama kumzungumzia mtu, basi yule unayemzungumzia kumposti ama kwa vyovyote vile naye aonyeshe ushirikiano, inakuwa ni jambo bomba sana. Na kuna siku nilikujuza story nikakwambia hapa Nandy na Billnass tangu aweze kufunga ndoa ni kama Billnass amezidisha mapenzi kwa Nandy. Of course sio ndoa bali alivyojifungua. Yaani kila siku Nandy anajisikia tu Billnass anajisikia tu kumsifia mke wake. Billnass anajisikia tu kucomment kwenye posti za Nandy, jambo ambalo awali halikuwepo kabisa. Sasa hivi ameenda viral jamani, ati Billnass anataka kuongeza mapacha ama Billnass anataka kuwa na watoto wengine. Yaani anataka Nandy aweze kumzalia watoto wengine. Ni jambo la mshangao kweli kweli, lakini cha ajabu mashabiki wamepigilia mstari ama wame highlight kwa msisitizo zaidi kwamba yes, fanya hivyo kwa sababu mtoto ni mzuri huyo. Lakini kuna namna fulani hivi sisi huku tunakuwa tunapata raha tukiona nyie familia inaongezeka. Jamani, mashabiki ni watu wanafiki sana. Zari hapa ashike, I mean Nandy ashike ujauzito hapa leo, kesho uone watu watakavyomnanga Billnass, watu watakavyomnanga Nandy, kwa maana kwamba tamwambia wewe jamani, huogopi, ujionee huruma, mtoto hana hata mwezi, hana hata miezi mingapi. Ndio maana hata Wolper alivyojionea kabisa kwamba mimi ni mtu ambaye nahitaji kuzaa tu, nikimaliza napumzika, akaamua kubeba mimba nyingine kipindi ambacho mtoto wake alikuwa sijui na miezi hata mingapi, na kutokuonyesha, kwa sababu hakika wengi sana wangepiga vita, na hata tetesi zilivyoanzaanza wengi wakawa hawaamini, kwa sababu ni jambo ambalo si la kawaida. Uko na mtoto wa miezi alafu huku inajulikana kwamba una ujauzito, ni jambo ambalo kwa kweli wengi sana walisema Wolper, lakini leo hii amejifungua, kila mmoja jamani, kumbe mpaka sasa hivi imekuwa ni jambo la kuzoeleka. Pengine Nandy na Billnass wanataka kufanya iko kitu kwamba wao wazae alafu akija kutulia wametulia. Unafahamu namna ambavyo uzazi nao unakuwaga unachukuaga muda mrefu. Kwa hiyo wengine wanaonaga tu bora mtu uzae hata kama akiwa amepishana mwaka ama miezi, lakini ujue kwamba nina watoto wangu watatu na watoto wangu wangapi, hata kama wamepishana siku, lakini mmoja anajulikana kuwa mkubwa, mwingine ni mdogo, yani haitobadilika, ili mtu aje kupumzika kuliko nakaa miaka mingapi baadaye tena unaingia kwenye uzazi, na kila uzazi, kila mtoto anakujaga na vijitabia vyake. Unajua bora Nandy mimba hii hapa imemjia akiwa anapenda kazi, na mpaka sasa hivi huwezi amini mtoto hata mwezi bado, lakini anamwacha mtoto ama pengine anambeba sehemu kadha wa kadha. Hawezi kukaa bila kufanya kazi Nandy jamani. Billnass amesema anataka kuongeza mapacha. Je, ni amesema tu hivi hivi ama kuna namna fulani hivi atafanya action? Na je, mashabiki wamelizungumziaje hili jambo la Billnass kutaka kuongeza watoto wengine ama Nandy na yeye kutaka kumzalia Billnass watoto wengine mapacha ikiwa mtoto wake ni mdogo tu? Lakini si kwamba amemaanisha kwamba kwa kipindi hiki, kwa sababu hii comment yake hapa huenda ikawa na maana tofauti tofauti. Ni katika posti za Nandy ambazo amezishare siku za hivi karibuni akiwa anatangaza product zake za shushi na mambo mengine kama hayo. Sasa vile ambavyo Billnass anakiona chombo chake kinavyozidi kuwa kizuri, kinameremeta, kinang'ara, bana, na ndio hivyo kashampatia mtoto wa kwanza, akasema sasa situongeze tu mapacha. Yani anamuuliza sasa hapa Nandy.
Ama nawauliza mashabiki kwamba sasa si tuongeze tu mapacha jamani. Utafikiri mapacha wanaenda tu wanachukuliwa hapo hao hapo. It's a process, lakini pia hata maombi yanahitajika kwa sababu ni production nyingine kabisa. Kwa hiyo amesema hivyo tuongeze mapacha kwamba yani tayari ameshajiona kwamba kuna kafuraha fulani ama kuna karaha fulani anakapata pindi anapoitwa baba. Kuna karadha fulani anakapata pindi anapoitwa baba. Kwa hiyo anatamani watoto wazidi kuongezeka. Na Billnass bila shaka anampenda kweli kweli mtoto wake huyo ama binti yake huyo wa kwanza. Na sipati picha akikua huyu mtoto atakuwaje, kwa sababu kama tu mfanyakazi amenunuliwa iPhone kisa mtoto nyie, sasa huyu mtoto akikua itakuwaje jamani? Kipindi hiko ndo zitakuwa sio zimetoka iPhone gani huko? Huyu mtoto baba ndo hivyo tena anauza simu, sijui itakuwaje. Kwa hii comment hapa ya Billnass imezua mjadala mzito, huku wengine wakiappreciate wakasema kwa uzuri huu aliokuwa nao Nandy, ruksa baba, wewe sababisha tu mambo Nandy aweze kutuzalia ama kutuletea mtoto mwingine. Billnass alivyoandika hivi, Nandy akajibu hapa akasema nijikute, yani vile nijikute, yani kwa yani anamwambia Billnass kwamba unizae mapacha nijikute. Na angeringa kweli, kuna fahamu watu wanaopata bahati ya mapacha, kuna karaha fulani hivi kwamba jamani, na mimi na matwins, jamani matwins ni baraka fulani hivi amazing, licha kwamba mtoto ni mtoto tu, lakini kuna karaha fulani hivi. Kwa hiyo anatamani waweze kuwa na mapacha kwa uzao mwingine ama waongeze watoto wengine mapacha. Huyu hapa alicomment akasema kwa uzuri huu ruksa, lakini mwingine akaja akasema itabamba sana ise. Kwa hiyo anamwambia Billnass kwamba itabamba endapo mkiongeza mapacha. Mapacha sasa watakuwa wangapi? Maana Harmonize na Kajala wake nao wametuambia wana mapacha wanaokuja. Yaani tayari tuseme Kajala sasa hivi ni mjamzito wa mapacha. Jamani, mapacha wa siku hizi ni rahisi sana kuwapata itakuwa. Huyu alicomment hapa akacheka akasema tulia kwanza alee mwenzio. Amba Billnass usiwe na haraka, usifikirie kwamba mtu anaenda tu pale anaokota. It's a process, miezi 9 mimba, lakini pia mpaka kujifungua pale. Wengine wanamwambia umesahau ulivyokuwa unalala hospitali. Maana kuna siku Nandy aliweza kushare video inayomuonyesha Billnass akiwa anakesha naye pale hospitali, analala kabisa. Unamwachaje sasa mwanamke wako yuko kule hospitali? Afu ndo hivyo. Lakini kwa mujibu pia wa Billnass ni kama alishuhudia lile tukio, yani kwamba kipindi Nandy anajifungua, yani aliweza kushuhudia lile jambo. Sasa kama ulishuhudia mwanzo anapata yale mateso vile, jamani, leo hii tunatamani aweze kuzaa tena. Jamani. Huyu hapa alicomment akasema jazeni ulimwengu, alafu akacheka, yani zaeni tu mwijaze nchi. Wanasemaga hivyo, alafu mwisho wa siku tayari imo kwa watu wamekuwa na wasiwasi hapa kwamba huenda Billnass anasema hivyo, alafu kumbe tayari kitu kishanasa. Wafahamu mtu kutoka kujifungua, ndio maana huwa unashauriwa kukaa takribani hata mawiki mangapi huko usiguswe kabisa, kwa sababu kizazi kinakuwa open. Yaani ukiguswa kidogo tu kitu kingine kimenasa. Yes, kiutaalamu unatakiwa uchukue muda kidogo kabla ya kukutana na mwanaume. Sasa hapo ndipo mambo yanapoanza. Na mwingine sio wavumilivu. Ehe, ndo hivyo kuchepuka kwa sana, kwa pengine Nandy hakutaka mume wake atoke, kaamua kusababisha na kitu kikanasa. Kwa wao wanasema pengine ni Nandy ni mjamzito, kwa sababu Billnass anavyosema hivyo huwezi ukajua. Anyway, lakini ukiachana na hii, mwingine hapa alicomment hapa akasema, mwingine kwenye hii posti mwingine anasema hapo kweli huwezi jikuta, lakini ushaolewa utajikuta tu. Lakini sambamba na hilo kuna posti nyingine ambayo Billnass aliweza kuweka comment yake hapa, akaandika kwamba mke wangu mie, roho yangu mie. Nandy akamjibu Billnass akamwambia ai, rudi bwana baridi. Bila shaka kipindi hiki Billnass alikuwa amesafiri, kwa hiyo alikuwa na comment akiwa mbali na yeye, huku Nandy akimjibu akimwambia kwamba kuna baridi, fanya urudi. Watu akamwambia we Nandy, wewe Nandy, wewe unataka inase, wewe unataka mtoto mwingine ama ni nini? Chukua sweta na blanket ujifunike dada, ulete bana umlee mtoto wetu. Mwingine anasema umesha usahau uchungu wewe, juzi tu hapa bana ulikuwa huko leba, leo umeshasahau uchungu mara hii. Mwingine anasema huyo mtoto utambemenda wewe Nandy, wewe utambemenda, hata kama ndo hutaki kuchelewa, lakini ni mapema sana, kwa sababu watu wanadai kwamba ukizaa mtoto mwingine alafu ule wa kwanza akiwa mdogo, Unaweza ukabemenda. Sasa ndio kitu ambacho watu wanasubiri kuona huyo pia atakuwaje ikiwa sasa hivi katika mwaka mmoja ana mdogo wake. Mambo hayo jamani, Billnass ameshaona raha kuitwa baba, kuna raha yake jamani. Oho. Lakini raha zaidi pale unapopata mwanamke ambaye amekuzalia kama hivyo ndani ya ndoa, unaelewa, kwa mnakuwa mnalea wote. Bana, mnakuwa mnalea wote, ukija huku na muona mama, ukija huku na muona mtoto, ni inakuwa ni jambo la raha.